Yes, of course, mimi naitwa Ali, karibu kwenye exclusive interview na MZEE MUCHACHU. Tunafahamu leo amevaa jezi ya timu ya taifa Tanzania. Tunafahamu juzi Tanzania tulipoteza dhidi ya Uganda. Ukiwa ni Mtanzania lazima itakuuma. Haijalishi ama kuna watu wamesema kwamba wao sio Tanzania bwana, si tupo bwana, sio nini. Wewe ni Mtanzania na una haki ya kuwa ni Mtanzania na una haki ya kuumia kile kilichotokea. MZEE MUCHACHU, salamu alaykum.
Wa alaikum salaam, una habari gani?
Salama kwema?
Alhamdulillah, shukuru Mungu.
Tumepoteza dhidi ya Uganda, kuna watu wakaanza jamani sisi wa Tanzania, wakajitoa kabisa. Hii inakuwaje na inatakiwa kweli kwenye mpira wetu na taifa letu kwa ujumla?
Nasema hivi, hao waliozungumza maneno kama hayo, umeona kwamba hawa sio wazalendo. Umeona bwana, ni si wazalendo wa kusema maneno kama hayo. Umeona, kwa kweli inauma. Umeona bwana, kwa kweli inauma tena sana. Umeona bwana, lakini sasa tufanye nini? Jambo likishatokea, lishatokea. Umeona bwana, na mimi ninasema siku zote nasema, umeona bwana, Waingereza kutoka 76 wamechukua kombe la dunia mpaka leo Waingereza. Umeona bwana, tena 76 wamechukua kombe la dunia kwa kubebwa. Umeona bwana, sasa leo wachezaji wengi wa Uingereza ni wa nje. Umeona, wazao ni wachache sana wachezea timu ya Uingereza. Na sisi leo Tanzania jamani, umeona bwana, ni wachezaji wengi wa kigeni wa nje. Umeona bwana, wachezaji wa ndani ni wa nyumbani ni wachache sana. Umeona bwana, na tutaweza kufanya vizuri kweli kweli kwa timu yetu ya Taifa Stars. Sasa kinachotakiwa kifanyike, umeona, TFF, serikali yetu, umeona, wachague wachezaji vijana wadogo, umeona, hata kama miaka 3, miaka 4, wawaweke kwenye kempu, wawafundishe. Umeona, hata kama hajaweka kwenye kempu, waanze kwa training wachezaji wadogo wadogo kama nchi za nje wanapofanya, timu zetu za timu za nje zinapofanya. Wanachukua wachezaji, wana training wachezaji, wanaanza kuwapandisha kidogo kwa muda wa miaka 4 kama kombe la dunia wachezaji wanakuwa washakuwa wako fiti. Umeona bwana? Sasa leo na sisi tufanye hivyo hivyo, lakini kama hatujafanya hivyo tutabadilisha makocha kila siku, tutabadilisha makocha. Na alipokuja kweli timu ya taifa zamani kwa watu wengi hawaendi mpirani, lakini alipokuja yule kocha wa Brazil Max Simon yule akatia shamra shamra, umeona bwana, ikabidi watu wawe na nini, majezi akawa hamna, mwamko majezi ya Taifa Stars akachapishwa.
Mwamko ule.
Zamani mimi nakwambieni, mwaka tuliwafunga Waganda goli 4, tulihitaji bendera ya Tanzania, tumepewa bendera kwa masharti kuingia na mpirani na tuihifadhi vizuri na kuirudisha. Umeona bwana, lakini alipokuja yule bwana mabendera akachapishwa, maskafu akachapishwa, makofia, uwanja mzima unapendeza. Mwana ukijaa mechi kama zile, kama Simba na Yanga, jezi inapokuwa na wachezaji wanavaa wapenzi, uwanja unapendeza. Baadaye ndio kawa tena Taifa Stars hivyo hivyo. Umeona bwana, wachezaji nakwambia, wanachama wa Tanzania wote tunavaa majezi ya Taifa Stars, bendera, kofia. Umeona bwana, uwanja wote unakuwa mzuri. Umeona? Na vile vile wachezaji wetu kwa kweli, mimi lazima niseme kweli, umeona bwana, wanapocheza katika vilabu vyetu vikubwa wa Simba na Yanga wanajituma sana, lakini mimi naona ajabu, umeona bwana, ikiwa kwenye mechi ya taifa hawachezi vile kama wanavyocheza katika vilabu. Umeona kuna nini eh? Au kwa sababu kule wachezaji wetu katika vilabu wa Simba na Yanga wanalipwa vizuri, umeona bwana, wanaahidiwa pesa nyingine nzuri, umeona. Lakini sasa wafikiria na hili taifa letu la Tanzania, kwa nini wanafanya vitu kama hivi? Umeona bwana, watu wao, mnajua Ulaya mtu akichaguliwa kwenye timu ya taifa na akisimama pale mbele, ukipigwa mwimbo wa taifa akiweka mkono hapa, umeona bwana, wajitume sana. Na huko tunakwenda Uganda, nasema ukweli haswa, tunakwenda tuombe Mungu. Tuombe Mungu, Mwenyezi Mungu ajalie huu mpira bwana. Naweza tukaenda kule kubadilika tukawafunga goli 2 mwa au goli 3, lakini nasema zamani Waganda wakija hapa wanachukua 4, wanachukua 5, mwa wanachukua 3. Leo Waganda wanatuzidi sisi kwa mpira, Kenya wanatuzidi kwa mpira, Burundi wanatuzidi kwa mpira.